Safari ya maisha ya watu wengi duniani leo wanapitia vikwazo vingi, si kwa sababu hayo yote yangewakuta, ila maisha ya watu hao yamekuwa ni maisha ambayo hayana tumaini. Ni maisha ambayo ya watu wamechoka na maisha yao. Ni maisha ya watu ambao hawana future, hawana malengo na hawana mtazamo chanya kwenye maisha yao. Lakini leo nataka nikupe habari njema kutoka kwa Kristo kwamba yeye amepigwa ili wewe uwe huru. Yeye ameteswa ili wewe ubarikiwe. Kama ameteswa na kuumizwa ili wewe ubarikiwe, kwa nini leo unapitia magumu na haujaamua kuchukua hatua kujitoa kwake ili abadilishe historia ya maisha yako? Bila kujali umetenda dhambi ngapi, bila kujali ni mangapi umepitia magumu, bila kujali ni wangapi wanataka udondoke kama embe bovu. Lakini leo ukiamini kumwamini Kristo na kutembea naye bila maswali, bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, ukatembea naye kwa ufahamu na kujua yeye ni Mungu wa miungu, utaweza kushinda. Leo nataka nikupe habari njema, bila kujali vita ngapi unapitia, unapokubali kwamba Mungu anaweza kukuokoa, unaweza kuokolewa. Unapokubali kwamba Mungu anaweza kunitetea, anaweza kukutetea. Unapokubali kwamba naweza kushinda, hata kama ni vita inatoka kwa watumishi hatari feki wasio sahihi wanafuatilia huduma yangu au maisha yangu, hata kama vita inatoka kwa ndugu zangu wa damu wanaotaka nidondoke, hata kama vita inatoka kwa bosi wangu, hata kama vita inatoka kwenye vyombo vya dola, hata kama vita yoyote inatoka sehemu yoyote, unachohitaji ni neno moja tu, kwamba ninaye mlinzi, ninaye Bwana, ninaye Mungu wa miungu anayeweza kunitetea. Yesu Kristo ndo jina lake, Roho Mtakatifu ndo jina lake. Kumbuka, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Yohana wa kwanza 4:4. Lakini walio upande wetu pia ni wengi kuliko wale upande wa adui. Kusoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Maisha na safari ya watu wengi duniani wamejikatia tamaa. Maisha na safari ya watu wengi duniani wameona wao hawafai. Maisha ya watu wengi duniani wanaona kama hawastahili. Lakini leo nataka nikwambie, unastahili, unaweza. Baraka za Mungu zinaweza kukupata. Ushindi wa Mungu unaweza kukupata. Hekima ya Mungu inaweza kukupata. Wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Wewe unaweza kuwa nyota mkubwa duniani. Wewe unaweza kuwa mtumishi mkubwa duniani. Unaweza kuwa hata rais wa nchi. Unaweza kuwa mbunge. Unaweza kuwa waziri. Unaweza kuwa mtu mkuu. Unachohitaji ni kujua kama Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake, akaweza kuja kuwa mfalme. Kama Danieli alikuwa ni mtumwa, lakini akaja kuwa ni liwali mkubwa, mtu wa tatu kutoka kwenye ufalme wa Nebukadreza au wa Dario. Kama Yusufu aliyekuwa ni mfungwa na mtu aliyepelekwa na kutupwa na kutaka kuuawa, lakini baadaye akaja akawa waziri mkuu, na si tu waziri, akawa ndo kiongozi mkuu wa shughuli zote za kiserikali kwenye utawala wa Farao huko Misri. Wewe inashindikana nini? Unachotakiwa kujua, kila mwanadamu Mungu ameweka neema kubwa. Kwa field ile ulionayo unaweza kuwa mtu mkuu. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ujuzi wowote ambao Mungu amekupa neema kujua. Unachohitaji ni kuanza kujiona wa tofauti, lakini pia kujiona ni mtu ambaye inawezekana kushinda, inawezekana kufanikiwa na inawezekana kustawi. Usijione mtu mdogo na mnyonge. Mithali sura 23 mstari wa 7, maandiko yameweka wazi kabisa kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona mnyonge unakuwa mnyonge, lakini ukijiona mtu mkuu unaweza kuwa mtu mkuu. Unaweza kumpendeza Mungu. Ni kweli wewe ulikuwa kahaba, ni kweli wewe ulikuwa mlevi, ni kweli wewe ulikuwa mzinzi, ni kweli wewe ulikuwa ni mtu usiyefaa kabisa, labda ni shoga, ulikuwa ni mtu ambaye hafai kabisa, huenda ulikuwa ni mbea, Wa mwanzo na mwisho. Lakini unapomgeukia Mungu ukaamua kutimiza maono ya Mungu, ukitenda haki na kusimamia kweli, inawezekana. Usikubali kuenenda kwenye njia pana ya uharibifu kuanzia leo. Kubali leo kubadilika. Umekuwa mtu ambaye umetoboa masikio, umekuwa mtu ambaye unasuka nywele ni kaka, umekuwa ni dada unavaa suruali na vitu vya ovyo, umekuwa ni mama unasaliti ndoa yako, au baba unasaliti ndoa yako. Umekuwa ni mtu ambaye mwenye matendo machafu yasiyompendeza Mungu. Hayo ndiyo chanzo cha majanga yako. Kumbuka Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu ndo yametufarakanisha na Mungu wetu, na maasi yetu ndo yameziba masikio yake ili tusisikilizwe. Sasa ni lini utaamua kuchukua hatua? Ni lini utaamua kuwa mtu wa thamani, mtu wa haki, msema kweli na mtu mwenye imani yenye matendo na isiyo na shaka? Na kuita, simama leo. Na kuita, toka usingizini. Acha kujiona mnyonge. Ni kweli vita ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Ni kweli watu wanaotaka kukudondosha kwenye ulimwengu wa roho na mwili ni wengi, lakini wote ni makapi na takataka mbele ya Mungu kama ukisimama na Mungu wa Israeli. Wenda wanafanya vitu vya kukutishia, wenda wanatuma viumbe vya kichawi, wenda wengine wanakutumia makunguru ya kichawi, wenda wengine wanakutumia viumbe tofauti tofauti, wengine mayai mabovu, wengine wanapaka kinyesi, wengine wanafanya vitu na matambiko mbalimbali ili wakutishie. Usiogope. Mungu wetu ni Mungu anayetulinda usiku na mchana. Hata kama haonekani kwa macho, lakini jeshi lake ni kubwa na ni jeshi lisilohesabika. Ukifuatilia vizuri, Elisha akimwambia Gehazi kwamba wewe unashangaa hawa watu wamekuja kutukamata na jeshi hili kubwa, lakini nataka nikwambie walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Hapo hapo akamwomba Bwana, akawapiga upofu na akawachukua kama mateka, akaenda akawarisha wa Shamu, mwisho wa mwisho akawaachia. Hapo ndipo Israeli walikaa muda mrefu sana kipindi kile cha Elisha nabii, moja kwa moja wakiwa salama. Maisha yako usikubali kuwa mnyonge leo. Unaweza kushinda nguvu za giza na kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Usikubali kuwa mnyonge hata siku moja. Mungu anaweza kukushindia. Usiogope. Thank you for watching.